Inasema hivi, Surati Yusuf ile aya 100 na Qur'an. Na walipoingia kwa Yusufu, aliwainua wazazi wake na kuwaweka katika kiti chake na cha ufalme, na wote wakaporomoka kumsujudia. Hawa ni wazazi wake. Walipoingia kwa Yusufu, wakati Yusufu ni waziri mkuu wa Misri, wakaporomoka kumsujudia. Maana yake ni nini? Qur'an inafafanua, nasema hivi, kusujudiana ndiyo maamkio makubwa ya kizamani. Kusujudiana ndiyo maamkio makubwa ya kizamani. Hii ni Qur'an, kwamba kusujudiana ni maamkio makubwa ya kizamani. Sasa wanaposema nabii walisujudu, yani waliheshimu mbele ya, hawakusujudu hivi hivi, walisujudu walipoona kitu mbele. Tukisoma ile andiko ambalo alitumia andiko la Kutoka kwamba Musa alisujudu, hakusujudu hivi hivi, ile 34:5-8. Musa alipoona utukufu wa Mungu umeshuka ndani ya hema ya kukutania, ndipo Musa na watu wake walipofanya haraka wakasujudu hata nchi sakafuni. Kwa nini? Waliona utukufu wa Mungu mbele yao umejaa kwenye hema, wakasujudu mbele ya utukufu wa Mungu. Ule utukufu ulimwakilisha Mungu mwenyewe. Hawakusujudu hivi hivi. Maana kwa nimesema na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wanasujudu. Tutaangalia mtu anayesujudu hivi hivi bila kuona kitu mbele. Mambo haya mawili, ima anafanya mazoezi ya viungo ama ananyosha mgongo, sio kwamba anafanya ibada. Sisi wa Kristo mpaka sasa hivi tunasujudu, lakini kusujudu kwetu tunasujudu katika roho na kweli, yaani tunamheshimu Mungu katika roho na kweli. Tutakuja kumsujudia katika mwili physical hivi, baada ya kumwona ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na ushahidi wa maandiko nakupa. Soma Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 14, Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 hadi wa 12, na Ufunuo sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Haya maandiko yote yanaonyesha tutasujudu tutakapokuwa mbele ya Yesu ameketi mbele ya kiti chake cha hukumu. Sisi tunaanguka na kumsujudia tukimuona live, lakini kwa sasa tunamsujudia katika roho na kweli. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwenye Agano la Kale walisujudu walipoona utukufu wa Mungu mbele, ama sanduku la agano na torati ikiwa ndani yake na zile mbao, wanasujudu mbele ya sanduku lile, maana sanduku lile lilikuwa linamwakilisha Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Lakini leo Waislamu wanasujudu, wanasema nyinyi hamsujudu. Linakuja swali, nyinyi mnaposujudu Waislamu nyakati za leo, mnaona nini mbele mpaka msujudu? Mkristo usiyumbishwe wala usibabaishwe. Kusujudu ni heshima mbele ya Yesu. Amesema kwenye Yohana sura 4 kwamba Mungu ni roho na wamwabudu halisi umwabudu katika roho na kweli, na Baba awatafuta watu kama hao. Sisi leo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, tunamsujudu katika roho na kweli. Tutamsujudu katika mwili tutakapomwona live ameketi mbele ya kiti cha hukumu, ndipo tunakwenda kuangusha uso mpaka chini, maana tunamuona, tunamsujudu katika mwili. Bwana Yesu na asifiwe sana. Alafu anasema Kristo, nyinyi mnafanya makosa, hamwezi kwenda kwenye uzima wa milele kwa maana hamtahiriwi. Habari ya kutahiriwa sio hoja ya kidini. Habari ya kutahiri, wapendwa, sio hoja ya kidini kwamba mtu asiyetahiriwa aingii kwenye uzima wa milele. Habari hizi sio kweli. Kutahiri ilikuwa ni agano la Mungu na Ibrahimu. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 14, ilikuwa ni agizo. Ngoja nisome na maandiko haya. Ilikuwa ni agano la Mungu Ibrahimu na uzao wake, yani kama vile alama ya nje.
Ngoja kwanza nisome hilo andiko. Lakini wao leo wamegeuza sehemu ya dini. Shida ni uvivu wa kusoma tu. Mwanzo 17:9 hadi 14. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lile kutahiriwa lilikuwa ni agano la Mungu na Ibrahimu na uzao wake. Ilikuwa ni alama ya nje, yaani kwa lugha ya kisasa ilikuwa ni chata, wanawekwa pale ili kwamba wajulikane hawa ni watu wangu, ndio alama yao ya nje. Hawa ni watu wangu, wajulikane popote walipo, wawe na kumbukumbu. Na watakapoulizwa utumishi huu maana yake ni nini, watasema ndivyo Mungu alivyotuagiza Mungu wetu, ili kututofautisha na watu wa mataifa mengine. Ile ilikuwa ni alama ya nje tu. Bwana Yesu na asifiwe sana, ambaye ilikuwa ni baina ya Ibrahimu na uzao wake, na alisema hata mtu wa mataifa mengine anayetaka kuniabudu mimi, awe ni mtu wangu niwe ni Mungu wake, atailiwe kama alama ya nje. Anaweka alama ya kudhihirisha kwamba ni mtu wake ya nje. Kama unavyoona leo mtu akiwa na mchumba, kama makanisani leo mtu akitangaza uchumba anaweka alama ya nje ambayo ni nini jamani? Anamvalisha pete ya nini? Wasema ni pete ya uchumba, ni alama. Bwana Yesu na asifiwe sana, kwamba huyu ni mchumba wangu, ni alama yake. Na hata mtu anapokuwa amefikia hatua akabariki ndoa, akafunga ndoa yake, anakuwa na pete kwamba ni alama ya nini jamani? Ni alama ya ndoa, kwamba mimi na agano na mtu fulani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa haikuwa sehemu ya dini hata kidogo, haikuwa sehemu ya dini. Waarabu hawakuwa na mila na desturi ya kutahiriwa, hawakuwa nayo. Ndio maana Daudi alipoambiwa kalete yule mfalme Sauli, alikuwa anamwonea Daudi wivu. Baada ya Mungu kumvua cheo cha ufalme akampa Daudi, akatafuta kila mbinu kumuua, ikashindikana. Siku moja yule binti wa mfalme anaitwa Mikal akawa amempenda Daudi, akampenda Daudi, akaambia Daudi, mimi nakupenda, siwezi kuolewa na mtu mwingine zaidi yako. Daudi akasema ndio, nami nimekubali kuoa, lakini baba yako unajua ana uadui na mimi, alafu mimi ni maskini, sina hela ya kulipa mahari kwa mfalme. Akasema mimi naenda kuongea na baba. Akaongea naye na wazee wakaongea naye ikulu, bwana Daudi anatamani kuwa mkweo au kumoa Mikali. Akasema hii nafasi nzuri ya kumwangamiza Daudi adui yangu. Kaambia Daudi, kijana mzuri, nimekubali uwe mkwe wangu. Habari ya mahari usiogope, sitaki fedha wala kitu kingine wala ng'ombe. Mimi nahitaji ukaniletee magovi 100 ya Wafilisti. Unaua unakata magovi. Maana Wafilisti ndio Waarabu, hawakuwa na desturi hiyo. Akijua vile vile Daudi ni vigumu kuwaua mashujaa, tena akasema uwakate magovi mashujaa wa Kifilisti. Akajua na uende peke yako, ndio sharti langu. Akijua Daudi ataangamizwa kule, hataweza kazi hiyo nzito. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa juu yake, Daudi akaangamiza Wafilisti 100 na wengine 100, jumla 200. Akamwambia mfalme, magovi 100 haya hapa ulioniagiza, na nyongeza hii hapa, jumla 200. Nipe mke wangu. Sauli akachanganyikiwa. Mimi nimempeleka makusudi akauawe kula Wafilisti, lakini kapona. Baadaye Waarabu kwa kuzoeana na kukaa na Waisraeli, ile mila na desturi ile wakaipenda, na wao wakaanza kutahiri. Na hata walipoleta Uislamu barani Afrika, Nao wakaeneza desturi hiyo. Afrika ikuwepo kwa Wabantu, hiyo Afrika ikuwepo. Sasa wao leo wameifanya ni sehemu ya dini. Ukiwa umetahiriwa ni Muislamu, hujatahiriwa sio Muislamu. Si kweli. Hizi ni habari za upotofu, ni habari za uongo kabisa. Wala hakuna andiko lolote ndani ya Qur'an kuanzia sura cha Al-Fatiha sura ya kwanza mpaka sura cha Al-Nas sura ya 114 inayosema enyi Waislamu katahiriwe. Halipo wala kwenye hadithi. Ni mila tu walioiga kwa Wayahudi, leo wanaifanya ni sehemu ya dini. Mimi sipingi kutahiriwa. Naambia Kristo, katahirini kama hujatahiriwa, wapelekeni watoto wenu watahiriwe. Ni jambo jema, ni usafi mzuri sana wa mwili. Nachopinga mimi ni kugeuza kutahiriwa kama agizo na amri ya Mungu kwamba tumefanya hivyo ni dhambi. Hicho ndicho nachopinga mimi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo usisumbuliwe kwamba hujatahiriwa unakwenda motoni. Si kweli, kwa sababu huu mwili hautaweza kuingia mbinguni. Huu ni wa hapa hapa, unakufa, unaoza, unajaza rutuba kwenye ardhi. Kinachorisi ni roho. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ndio maana kama sisi tunaambiwa tutahiriwe kwa ajili ya Mungu. Sasa tohara iliyo kwa ajili ya Mungu, hiyo tohara inafanyikaje? Tohara iliyo kwa ajili ya Mungu, hiyo tohara inafanyikaje? Kolosai 2:8-13. Tohara iliyo kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nachosema mimi, wanasema siku zote kwamba watu wasidanganywe. Tohara iliyo ya kweli, tohara ya rohoni ambayo tunaagizwa hiyo, kila mtu lazima atahiriwe. Hii ni tohara ya namna hii, na usipotahiriwa tohara hiyo huwezi kwenda kwenye uzima wa milele. Ni tohara gani hiyo? Kolosai 2:8-13. Angalieni mtu asifanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mpokeo wa wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Mtu asifanye mateka kwa elimu ya uongo. Biblia inaonya, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili katika Kristo. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye Kristo mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yetu, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asihukumu ninyi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Tohara inayotakiwa sasa, ambayo ni tohara ya agizo la Mungu, ni tohara ya kutahiri mioyo, ni tohara ya kutahiri roho, yaani kuvua uovu na kuishi maisha makamilifu. Hiyo ndio tohara inayokubalika, hiyo ndio tohara inayotakiwa, si tohara ya kimwili ambayo ni tohara ya alama ya nje, ni tohara ya rohoni. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hata ile Rumi 12:25, hata ile Rumi kwani nisome nayo. Rumi 12:25. Hiyo ndio tohara inayotakiwa leo, tohara ya rohoni, yaani kwa kuacha uovu na kuishi maisha makamilifu. Rumi 12:25-29. Anasema Rumi sura ya 12. Haya nimekoti vibaya ifiki huko. Tuisoma taisoma wakati baadaye kidogo. Kuna Filipi 3:3. Naeleza hayo hayo, kutahiriwa kwa habari ya mioyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kutahiriwa kwa habari ya nini? Ya mioyo au roho, yaani kuacha uovu, kuondoa magovi ya dhambi.
Hicho ndicho tohara ya kweli na kukubalika mbele za Bwana. Kwa hiyo Yesu anasema mtu asiwadanganye na kuwafanya mateka kwa elimu yake ya bure ya uongo ambao ni wahadhiri wa Kiislamu kuwadanganya nyinyi. Simameni imara katika imani mkimtetea Yesu katika roho na nia zenu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Alafu anasema Wakristo nyinyi mnavaa viatu kwenye ibada. Mnavaa viatu. Ndiyo, tunavaa viatu. Kwa nini? Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Na Waislamu ukiwauliza andiko gani mmeambiwa mvue viatu kwenye ibada, andiko hawana kwenye Qur'ani nzima wala kwenye hadithi. Wanajificha kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mungu alipomwambia Musa, vua viatu vyako kwa maana mahali unaposimama ni nchi takatifu. Wanasema unaona hapa. Na kisa hicho ama habari hiyo imenukuliwa kwenye Qur'ani sura 20 inaitwa sura Twaha. Kwamba je, Muhammad imekujia habari ya Musa alipoambiwa vua viatu, wakinukuu kutoka Mwanzo, kitabu cha Kutoka sura ya 3, alipoambiwa vua viatu. Sasa Musa alipoambiwa vua viatu mahala pale, hakuwa na maana vua viatu vya miguuni. Hapana. Mungu alichomwambia vua viatu ilikuwa ni maana Musa ajitakase ili Mungu ampe utume, kwa kuwa Musa alikuwa na dhambi wakati ule. Musa alitenda dhambi. Ukisoma ile kitabu Mwanzo Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza, Musa alikuwa ametenda dhambi ya mauaji, alimuua Misri, akamfukia ndani ya mchanga, habari ilipogundulika akakimbia. Kumbe kawaida ya dhambi sio kukimbia, ni kutubu, ni kutengeneza, ukarejea kwa Mungu wako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Musa alikimbia. Kwa alipoambiwa vua viatu vyako, alikuwa na maana Musa ajitakase, atengeneze roho yake, ajisafishe ili Mungu ampe nini? Utume. Haikuwa na maana viatu vya miguuni. Na anasema kwa maana mahali unaposimama ni nchi takatifu. Sasa nakuja swali. Kama nchi takatifu haitaki kuwa na viatu, Musa kama ni viatu vya miguuni vya kawaida, Musa alipovua aliviweka nchi gani? Maana kaambiwa hii ni nchi takatifu, kaviweka nchi gani? Kama ni viatu vya kawaida? Jibu ni hakuna. Haikuwa viatu vya kawaida. Hata leo ukisikia maandiko yanasema tahirini mioyo, lazima ujue ina maana gani. Kutahiri moyo haina maana sasa ukachukue mkasi au kisu ukate moyo kisa umeambiwa katahiri moyo, utakufa. Tahiri moyo au wenye shingo ngumu, msio tahiriwa masikio. Sasa unachukua kisu unakata sikio, shauri yako utakuwa usikii. Lazima utambue anaposema tahirini masikio yenu, tahirini mioyo, tahirini masikio, maanake akulenga haya, analenga usikivu wa ndani. Uwe tayari kusikia, uache kusikia vitu vingine kinyume na Mungu. Masikio yako ya ndani uyaelekeze kusikia mambo ya Mungu tu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na anaposema tahirini mioyo, ina maana ondoa mawazo maovu. Sio kachukua Muhimbili, fanya operation mkate moyo nusu. Nimeambiwa tahiri moyo, utakufa. Na alipovua viatu, Musa hakuwa na maana ya kuvua viatu miguuni. Kwa mfano, unaposema ile Ayubu sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12 na Yoshua sura ya 5 mstari wa 13, inasema rafiki za Ayubu waliposikia mabaya yaliyompata walienda kumtia moyo, na walipokaribia nyumbani kwake, walipokuwa wakali mbali, wakavua macho yao, wakamwona Ayubu, wakaanza kumlilia, wakavua macho yao. Hata kama kuvua macho alilenga kuvua macho. Sasa swali, walichukua bisibisi wakang'oa kocha kocha, au walifanyeje? Anaposema walipovua macho yao, hakuwa na maana ya kung'oa macho, alikuwa na maana walipoinua macho yao. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo vua viatu ya hapa ya Musa haikuwa na maana ya kuvua viatu eti afanye ibada, eti mahali patakatifu singie na viatu. Sasa Musa anaambiwa vua viatu, kama ni vya miguuni, kule porini alikokuwa ni kusafi? Porini kusafi? Mbuzi anaowachunga huko wanaharibu, tuseme ni kusafi? Hakuwa na maana hiyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini kujua kwamba viatu ni muhimu unapofanya ibada kuvivaa, ukiamua kuvua ni hali yako, wala ukatazwe. Sikilizane vizuri hapo. Yaani kuingia pekupeku kanisani bila viatu ruksa, Lakini useme Mungu ameniagiza, sema tu miguu inauma, umeona vizito basi. Usije kusema Mungu ameagiza, marufuku. Kuvaa viatu kwenye ibada ni muhimu. Hebu tuone Mungu mwenyewe anaagiza ibada ya Pasaka, anawaambia hiyo ibada ya Pasaka waileje. Kutoka sura ya 12. Mungu anawaambia wafanye ibada ya Pasaka. Mungu mwenyewe anatoa maelekezo ya namna ya kufanya ibada ya Pasaka. Kutoka 12:11. Ukianzia 12:1 utapata habari hizo. Mimi nimeanzia 11 kuokoa muda. Tena mtamla hivi huyo kondoo wa Pasaka. Mtamla, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni. Ona maneno haya. Kwamba mtafanya ibada hiyo mmefunga viuno vyenu, yani mmekaa tayari na mmevaa viatu miguuni mwenu. Hata Yohana alisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, yani Yesu, ambaye sistahili kufungua kamba za viatu vyake. Yesu alikuwa na viatu miguuni, anafanya ibada na viatu vyake miguuni. Ukikataa toa andiko, Yesu alivua viatu. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Haleluya. Tunahitaji watu watambue ukweli mambo haya, ili ukweli ukoje wa habari hizi, wasidanganywe na kudanganyika. Biblia inatuagiza tufanye ibada na viatu. Soma Timotheo wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 15. Mtume Paulo anamwambia mchungaji Timotheo, nikikawia kurudi, uwaonye watu wajue namna iwapasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu aliye hai, yani kanisa lake. Kwamba watu waonywe wajue namna iwapasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu aliye hai, yani kanisa lake. Waenende vipi? Anajibu katika ile Mhubiri 5:1. Anasema, zuia mguu wako, jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Bwana. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Bwana, uutunze vipi? Yeremia anajibu, Yeremia 2:25a anasema, zuia mguu wako usikose kiatu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kama tunaingia na viatu ta ta. Ona kiatu hiki. Tunaingia nayo nyumbani mwa Bwana. Biblia imesema jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Bwana. Utunzeje? Yeremia 2:25a anasema zuia mguu wako usikose kiatu. Tunaingia na viatu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Dhambi haikai kwenye viatu. Hivi hiki kiatu kinakosa gani? Kiatu kama kinakosa gani hiki? Dhambi haikai kwenye kiatu, dhambi inakaa rohoni. Ukitaka kuingia nyumbani mwa Mungu, vua viatu vya rohoni, yani ondoa dhambi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hiyo ndio maana yake. Lakini je, Waislamu wanaambiwa wana kigezo chema, ruwaza nzuri, mfano bora kutoka kwa mtume wao Muhammad. Qur'an 33:21, kwamba Waislamu wana kigezo chema, yaani wana mfano mwema wa kuigwa. Wanaambiwa Muhammad atakachowakataza kiacheni, anachoagiza kifanyeni. Tuangalie Muhammad yeye vipi, aliswali vipi? Nifungulie Mkweli Mwaminifu, Alulu ya kwanza, Alulu kitabu cha kwanza na Mkweli Mwaminifu juzu ya kwanza pia na Bulughul Marami pia. Tuone Muhammad vipi, ambaye ni kigezo chema kwa Waislamu. Nisomee hiyo Mkweli Alulu kwanza, tusome tuone kwenye hadithi Muhammad mwenyewe anawaambiaje Waislamu, anawaagizaje Waislamu ndani ya hadithi, anawaambia waswali vipi, wafanye fanyeje hao Waislamu wanaotuandama sisi leo. Kurasa wa 179 hadithi namba 325 imenukuliwa katika Sahih Bukhari juzu ya kwanza hadithi namba 383. Tuone hadithi hiyo, Sahih Bukhari juzu ya kwanza hadithi namba 383, 179 kitabu cha kwanza, 179 kitabu cha kwanza, ili tuone. Na nifungulie Mkweli Mwaminifu na Bulughul Marami pia ukurasa wa 88.
Na Bulughul Marami ni Jamia ukurasa wa 101. Ushahidi, sikiliza Wakristo na watazamaji wangu na mnaonisikiliza kwa mbali kuhusu viatu. Mtume wanayemwamini Waislamu walio ambao wana mfano mwema kwa mtume wao Muhammad, yeye aliswali vipi? Anasema hivi, kitabu cha misikiti, kitabu hiki hapa, kitabu ni hiki hapa, hadithi, kitabu cha misikiti, mlango wa 14, ruhusa ya kusali na viatu, ruhusa ya kusali na viatu. Hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu kwa Saidi bin Yazidi aliyazidi amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi mtume alisali huku amevaa viatu vyake? Akanijibu ndio, mtume uswali huku amevaa viatu vyake. Ona maneno haya kwamba Muhammad mtume anayemwamini yeye aliswali akiwa amevaa viatu. Tena hadithi nyingine kwenye Sahihi Muslim anasema siku moja anaingia kwenye ule msikiti akaingia na viatu. Anas akamwambia Umari, akasema mtume umesahau. Akamwambia nimesahau nini? Akaambia bwana, mbona umeingia na viatu msikitini? Mimi nimevua. Muhammad akasema hapana, mimi sijasahau kuingia na viatu. Hivi ndivyo Mola wangu alivyoniagiza, wewe uliyevua ndio umesahau. Haya, ushahidi mwingine huu hapa, kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu, juzuu ya tatu, juzuu ya kwanza na pili, ukurasa 88, hadithi namba 188. Kasema Mtume Muhammad, atakayepata ona nge naye anasali basi amuue kwa kiatu chake cha mguu wa kushoto. Kwamba unaposwali ukaona nge, Muhammad kasema huyo nge umsigine kwa kiatu cha mguu wa kushoto. Sasa swali, kama hujavaa kiatu utamsigina vipi? Na nge huwezi kumua kwa kisigino kitupu, atakung'ata. Anasema kama unasali ukamwona nge, msigine kwa mguu wa kiatu cha kushoto, anasema Muhammad. Utamuaje kama hujakivaa? Haya, tuende kitabu kingine, lete ushahidi. Kitabu kingine hiki hapa. Hivi ni vitabu vya Waislamu, vitabu vizito na vikubwa vya hadithi. Kitabu kinaitwa Bulughul Marami ni Jamia, ukurasa wa 101, hadithi namba 171. Abu Said amesimulia kuwa Mtume amesema, yeyote miongoni mwenu atakapoenda msikitini basi atizame, akiona uchafu au najis katika viatu vyake aondoe, kisha aswali navyo. Iwapo mtu amekanyaga uchafu katika kiatu chake na amekaribia msikitini akaona viatu vichafu, basi kuvitoharishwa kwake ni kwa kuvisugua chini mchangani. Ukishavisafisha unaingia unaswali navyo. Hiki hapa kitabu cha Kiislamu hiki, na wanajua ukweli huu, lakini hawataki kusema. Wao kazi yao kuandama Wakristo. Kwa hiyo habari ya kuswali bila viatu ni ibada ya kujitungia, sio agizo la Mungu. Na Biblia imesema wanaovua viatu ni wafungwa, Isaya 20:4. Na kweli mfungwa anavua viatu bwana. Ukiingia jela unavua viatu, ukiingia mahabusu unavua viatu, lakini ukitoka mahabusu unavaa viatu. Sisi ni raia wema, tunavaa viatu. We kama unavua viatu, basi we ni mfungwa. Kama si mfungwa, hiyo ni ibada ya kujitungia, haimo kwenye Biblia wala kwenye Qur'ani wala mafundisho ya Muhammad. Bwana Yesu na asifiwe sana. Acha kuandama watu bila sababu ya msingi. Kristo, usidanganyike wala usipotoshwe na mihadhara ya Kiislamu. Kazi yako ni kuhakikisha unafuatilia DVD zote za masomo mbalimbali ili usipate zikusaidie. Amen. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Hey. Viatu havina shida. Wenyewe wameambiwa wengine na viatu. Huwa nawauliza Waislamu, mnaposhupaa kwamba viatu visiingie kwenye nyumba ya ibada, mbona nyie mnavua alafu mnaingia navyo mnaviweka chini ya majamvi visiibiwe, au mnavichomeka juu ya madirisha ya msikiti? Sasa uharamu wake ni upi? Kuingia ukiwa umevivaa au viatu haramu kuingia msikitini? Uharamu ni upi? Bwana Yesu na asifiwe sana. Wanasema jambo jingine kwamba Wakristo nyinyi mnakuwa hamtawadhi. Sisi Waislamu tunatawadha, na ukienda Nyuma Biblia huku imeeleza hivi, kutawadha maana yake ni kuoga au kunawa mbele ya kusali. Wanasema si Waislamu tunatawadha. Wanakwenda kitabu cha Kutoka kile kwamba Musa utaweka pale birika la shaba, Haruni wanaye watatawadha wanapoingia kwenye hema ya kukutania. Wanasema unaona, na sisi tunatawadha. Ile ilikuwa ni habari ya Haruni, ya habari ya ukuhani, ilikuwa ni habari kubwa, sio kutawadha mnako kulenga huku. Wanakwenda kwenye ile andiko la Yohana sasa 13:13 Agano Jipya. Wanasema Bwana Yesu mwenyewe katawadha. Mbona wa Kristo makaidi hamtaki kumfuata Yesu? Yesu katawadha, na nyinyi mbona hamtawadhi? Wanasoma andiko hili. Ninyi, Yohana 13:13, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Wasema unaona, Yesu katawadha miguu. Lakini ukifuatilia habari hizi, Yesu maandiko yanasema alikuwa chakulani na wanafunzi wake, ukianzia pale mstari karibu wa 10, akaacha chakula, akajifunga mshipi, kitambaa kile, akachukua beseni, akaweka maji, akaanza kuosha miguu. Petro akagoma, akamwambia Yesu, wewe ni bosi, huwezi mimi kunitawadha miguu. Akaambia usipokubali huna shirika nami. Petro kuona vile akasema, Bwana, ili Yesu kukukosa kwa jambo hili siko.